Wanze kwira, twibuke ijoro ryanze gutana.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema jamii ya kimataifa haikuwajibika wakati wa mauaji ya kimbari yaliyofanyika nchini humo mnamo mwaka 1994, huku akitoa heshima kwa wahanga 800,000 waliopoteza maisha yao wakati huo. Miaka 30 baada ya mauaji hayo ya kimbari nchini Rwanda, raia nchini humo Jumapili walikusanyika katika mji mkuu wa Kigali huku wakibeba mishumaa kuwakumbuka waliouawa. Kwa kuzingatia tamaduni, Rais Paul Kagame aliweka mashada ya maua kwenye makaburi ya wahanga hao na kuwasha moto wa ukumbusho katika eneo la makumbusho ya mauaji hayo ambapo zaidi ya waathiriwa 250,000 wanaaminika kuzikwa. Kagame amesema Rwanda haitosahau mauaji ya kimbari.
Many of the countries represented here today also sent their sons and daughters to serve as peacekeepers in Rwanda. Those soldiers did not fail Rwanda.
Rais Kagame aliongeza kuwa ni jamii ya kimataifa iliyoshindwa kuisaidia nchi hiyo aidha kutokana na dharau ama uoga.
It was the international community which failed all of us, whether from contempt or cowardice.
Katika ujumbe aliotoa kupitia njia ya video, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisisitiza kuhusu maoni aliyotoa Mei mwaka 2021 wakati alipokiri kuhusu jukumu la Ufaransa katika mauaji hayo ya halaiki na kushindwa kuzingatia maonyo ya hatari ya mauaji hayo ya kimbari, lakini hakuomba msamaha rasmi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat alisema kuwa kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati kumeweka sababu ya aibu inayoendelea na kuongeza kwamba hakuna mtu hata umoja huo wa Afrika unaoweza kujitetea kwa kutochukua hatua. Akihutubia umati uliohudhuria hafla hiyo iliyowajumuisha wakuu wa nchi za Afrika na rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Rais Kagame alisema kuwa Rwanda ilifedheheshwa sana na ukubwa wa hasara iliyopata na kwamba mafunzo waliyopata yatakumbukwa daima. Hafla hiyo ya jana iliadhimisha mwanzo wa wiki moja wa maombolezo ya kitaifa ambapo hakuna muziki unaoruhusiwa kupigwa katika maeneo ya umma au redioni, huku matangazo ya televisheni yakihitajika kuzingatia kile kinachojulikana kama kuibuka, yaani kumbukumbu ya miaka 30. Baadaye wananchi walijumuika katika ukumbi wa Kigali Arena kwa mkesha maalum wa kuwasha mshumaa kwa ajili ya kuwakumbuka wapendwa wao. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria maadhimisho ya miaka 30 ni Rais Peter Pavel wa Jamhuri ya Czech, Samia Suluhu wa Tanzania, Salva Kiir wa Sudan Kusini, Achage Touadera wa Afrika ya Kati, Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville, Mialy Rajoelina wa Madagascar, Mohamed Cheikh El Ghazouani wa Mauritania, Isaac Herzog wa Israel na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Vile vile hafla hiyo ilihudhuriwa na marais wa zamani Bill Clinton wa Marekani na Nicolas Sarkozy wa Ufaransa.